Hii inawezekanaje? Nimelala ndani najikuta makaburini.
Msangi, kuanzia sasa nimekukabidhi mikoba ya baba yako.
Ndiyo mtaalamu. Ndiyo. Ndiyo.
Kuanzia sasa utaweza kufanya chochote. Kuanzia sasa unaweza kwenda popote. Hakuna mchawi wala mganga atakaye kugusa. Kuanzia sasa utakuwa mganga mkuu wa vijiji vyote katika eneo hili. Kuanzia sasa hivi unaweza kufanya chochote. Na kama uamini, fikiria unataka kufanya nini, na ukikifanya hicho kitu kitatokea. Fanya kitu.
Hodi.
Karibu karibu.
Asante.
Niambie mdogo wangu.
Kuja kupitia twende katika ibada.
Ibada gani?
Kuna mchungaji mpya ameanzisha kanisa mtaa pili hapo.
Kumbe mtaa huu ameanzisha kanisa. Basi twendeni.
Nadhani umejionea kilichotokea. Unaweza kufanya chochote. Na kuanzia sasa unaweza kufanya yote niliyokuwa nayafanya. Sasa fikiria unataka kwenda wapi?
Wewe ndo unajiita mchungaji Ayubu Joseph? Ondoka kwenye hii himaya haraka iwezekanavyo, la sivyo wachawi wa himaya hii watakula nyama yako.
Uko tayari kupokea mikoba hii?
Ndiyo, ndiyo.
Pindi utakapopokea mikoba hii, kila kitu ambacho unaona ninacho kitakuwa cha kwako. Utakuwa na nguvu kuliko mimi. Utaweza kwenda popote na utaweza kufanya chochote. Na mimi nitaondoka katika himaya hii. Na yote ambayo uliona na kuyasikia nikiwa nayafanya, utakuwa unayafanya wewe.
Nipo tayari.
Na usichokijua, mimi ni nafsi ya zamani niliyetumwa na baba yako kuja katika misitu ya Mfwere ili nikukabidhi mkoba huu ili uweze kukomboa vijiji vyote ambavyo vinateseka na wachawi.
Wa mchumba toa la kompasi hilo. Toa hilo, toa hilo kompasi.
Kompasi gani bro? Kwani la kwako hawa? Hebu acha bwana, kwani kompasi lako hilo bro? Vipi wewe? Naomba sasa leta hapa dogo. Aise. Leta wewe simu yangu wewe hapo sina utani eti. Leta simu hiyo bro. Simu yangu, jamani simu yangu. Jamani kaka, simu yangu. Simjui kanibia kabisa hivi kaka, nisaidie simu yangu. Amechukua, mbona niangalia kaka? Wallahi simjui, amenibia amekimbia kule kaka, naomba nisaidie jamani. Mbona niangalia tu kaka, nisaidie kaka.
Na ni nani huyo anaweza kumwibia mrembo kama wewe simu?
Kweli kaka mimi simjui. Sijui anathubutu vipi kaka. Sijui.
Haya, nyamaza.
Nisaidie.
Huyo aliyesubutu kukuibia simu atakiona cha mtema kuni, nitamfinya atajutia. Haya, nenda nyumbani, nitakuletea hiyo simu.
Kaka asante.
Vipi hapo?
Wewe ndio mwizi hodari wa kuibia watu hapa kijijini kwetu.
Hapana, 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 sio mimi.
Naomba hiyo simu uliyemwibia yule binti pale, au nikupelekee moto.
Shika bro. Shika bro. Sitaki shari na mtu. Shika bro. Bro shika. Kwa tatizo tena bro. Kwa tatizo. Eti bro.
Haya, changamsha nya yako, ondoka, kwenda kwenda.
Upendo malizia, maila mabako ni dhahiri, nitakusimulia vile ukiwa mari ni baridi, afternoon asubuhi nitaganana na wewe mwenzako hoi hoi, wakupe maua yako halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Ah, halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako hoi hoi, wakupe maua yako. Halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo.
Unakumbuka kuna kitu nilikwambia kwamba nitakwambia?
Ndio nakumbuka.
Mimi sio binadamu wa kawaida.
Unamaanisha nini kusema wewe sio binadamu wa kawaida?
Mimi ni jini na niliagizwa na wachawi kuja kukuingiza kwenye mtego. Wachawi wanataka wale nyama yako.
Kwa mara nyingine tena nimekuita unifanyie kazi yangu, na imani unaiweza.
Nipo tayari kwa hiyo kazi mkuu.
Kuna kijana nimemwona anakuja katika kijiji chetu, na mbeleni atakuja kuwa hatari kubwa sana kwetu. Sasa nakuagiza uende ukamwingize katika mtego wetu kupitia uzuri wako.
Sawa mkuu.
Unaweza ukaenda.
Nimetoa siri hii kwa sababu ya upendo wangu kwako. Pia najua baadaye niliongea nitapotea. Wachawi hawezi kuniacha salama.
Upendo malizia, maila mabako ni dhahiri, nitakusimulia vile ukiwa mari ni baridi, afternoon asubuhi nitaganana na wewe mwenzako hoi hoi, wakupe maua yako. Halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe
Ndio unajiita Ndaya kiboko ya wachawi?
Ndo mimi, shida yako.
Shida yangu ni moja tu, na kuomba uambie wachawi wenzako muondoke katika hii maya, la sivyo nitawapelekea moto.
Kwa nini uliniambia nije nyumbani kwako
Kijana, huu moto huwezi hata kidogo. Huu moto huwezi. Nitakudungunyua. Nitakudungunyua kijana. Jiangalie sana.
Unaonekana jasiri sana, lakini nikikuangalia hujai hata kwenye kiganja changu.
Kijana, kitu usichokijua ni sana usiku wa giza. Huu moto hutoweza hata kidogo.
Kwa nini uliniambia nije nyumbani kwako ikiwa?
Maskini kameyuka yayu kaoga aka.